Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba wiki yako imeanza kwa njia iliyo shwari kabisa. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kukataa kabisa handisheki ambayo inazidi kupikwa na muungano wa Kenya Kwanza, wakitaka kuweza kumshirikisha Raila Odinga kwenye serikali. Baba ameweza kusema kwamba anatosheka na muungano wake wa Azimio. Serikali ya Kenya Kwanza chini ya msimamizi wa wafanyakazi kule State House Bwana Kosgei ameweza kusema kwamba Ruto yuko mbioni kuweza kuhakikisha kwamba Odinga anapewa handshake kama ile ya mwaka 2018. Lakini nataka niweze kukuelezea kila kitu ambacho jinsi ambavyo baba ameweza kukataa handshake na jinsi ambavyo serikali inazidi kusema kwamba wanataka kuweza kumpea baba Raila Odinga handshake ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamjumulisha katika serikali ya Kenya Kwanza. Langu jina Mr. Eagle Ezra. Tafadhali na kuomba kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde moja mbili uweze kupiga sub, ulike video, alafu ukisha like mtazamaji wangu share, alafu wetu wengi wapate ujumbe ambao tunazidi kusema kutoka hapa kipindi ambapo unatusemeza. Ni ombi langu kwamba uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Kama ni nchini Kenya, tuambie eneo lako la Kenya. Kama ni nje ya taifa la Kenya, tuambie mahala ambapo ulipo, taifa ambalo ulipo, unazidi kutafutia familia yako unga. Mtazamaji wangu, serikali ya Bwana Ruto usiku na mchana, by the way, iko mbioni kuweza kumpea Raila Odinga handshake katika utawala ambao uliweza kuingia mamlakani kinyume na matarajio ya Wakenya. Unanielewa? Msimamizi wa wafanyakazi kule State House ambaye anafahamika kama Felix Kosgei ameweza kuyazungumza haya na alikuwa anayazungumza haya kipindi ambapo alikuwa upande wa Nyanza. By the way, let me ask you, mbona ukikuta ama mbona unakuta kwamba viongozi hao wa serikali wakifika upande wa Nyanza huwa wanabadilisha mdomo, wanalegeza mdomo na kusema kwamba wanataka kumpea Raila Odinga handshake kwenye serikali yao? I think hii si mara ya kwanza. William Ruto kipindi kile ambapo alikuwa upande wa Kisumu, Migori, Mabei na Siaya alisikika akisema kwamba anataka kumjumlisha baba Raila Odinga kwenye serikali ili ifikapo mwaka 2027 baba aweze kumuunga mkono ili wafuasi wa baba wampigie Bwana William Samoei Ruto kura. Lakini kitu hicho baba aliweza kukikataa. By the way, do you know baba aliweza kutupilia mbali kitu hicho, akaweza kumwambia Bwana William Samoei Ruto wapatane debeni. Alafu sasa hivi tena maneno ambayo yanatoka kwake Felix Kosgei anasema kwamba Ruto yuko mbioni kuweza kumpea baba handshake, kitu ambacho baba ameweza kukikataa. Kosgei reveals a possible Raila Ruto deal. President William Samoei Ruto's Chief of Staff Felix Kosgei on Sunday hinted that a handshake between President William Samoei Ruto and opposition leader Raila Odinga was in the offing. Speaking during a Thanksgiving service at St. Luke ACK Church, Ndara Kaluoch in Asembo, Siaya County, Kosgei stated that it was likely that Ruto and Raila would hammer a deal. Kosgei, who is one of the Ruto's trusted allies, noted that the duo had worked together in the past and there was no reason to prevent them from doing the same now. Unajua, kabla hatujaweza kuenda mbali, hata kana kwamba baba ameweza kuyakataa haya, Felix Kosgei ni mtu ambaye yupo karibu na William Samoei Ruto, ni mtu ambaye wanabishana naye mara huyu akiwa kwa ofisi yake na yule akiwa kwa ofisi yake upande wa State House. Kwa hivyo wale wafanyakazi wote wanafanya kazi upande wa State House, Felix Kosgei ndiye anawasimamia, na kila asubuhi lazima waweze kuzungumza na Bwana Ruto. Hivyo Kosgei akizungumza haya ni ishara kwamba walikwisha longa na Bwana William Samoei Ruto akamwambia kwamba hapana, nataka niweze kumpea Tinga handshake ili taifa la Kenya lipate amani, tusonge mbele bila ya kuweza kupingwa katika miradi mbali mbali ambayo tunaifanya hapa nchini.
Kumbuka kwamba William Samoei Ruto yuko mbioni kuweza kuwinda kura za maeneo ya Nyanza, na hii deal ambayo bwana Kosgei ameweza kuizungumza huenda ikawa ya kweli, kwa sababu bwana William Samoei Ruto anataka kura za maeneo ya Nyanza ili ziweze kumpiga jeki ashinde mapema asubuhi na mapema mwaka 2027. Hivyo haya mambo ambayo yanasikika ni ishara kwamba yapo. Na unasikia Kosgei anasema kwamba watu hao wawili wameifanya kazi pamoja mwaka 2007 kipindi kile cha kura hapa nchini ambapo baba alikuwa ni flag bearer wa chama cha ODM. William Samoei Ruto alikuwa ni mtu ambaye tunasema kwamba ni campaigner, alikuwa anampigia ubatu baba. Kwa hivyo huyu anasema kwamba kutokana na kwamba waliweza kuchapa kazi pamoja, hakuna kitu ambacho kinawazuia. He remarked that Nyanza and Rift Valley had a millennium old bond and that is why it was inevitable for the two leaders to unite. Unasikia anasema eti kwamba kuna uhusiano mzuri kati ya watu wa Nyanza na Bonde la Ufa, hivyo basi haitakuwa ni vigumu kabisa viongozi hao wawili kuweza kupatana na kuweza kuzungumza. Na nielewa. I think kufanya kazi na mtu you might be knowing his some weaknesses. I think Baba knows Ruto's weakness na I think Ruto's weakness now ni kufanya maandamano. Ukifanya maandamano Ruto anapungua. Na upande mwingine unaweza pata kwamba Bwana William Samoei Ruto anaelewa Baba is weakness hii ambayo hatujui. Na nielewa mtazamaji wangu. I do not want to talk much because of my position, but you already understand why I'm saying this, the chief of staff remarked. To show proof that Ruto was keen to work with Raila, he explained that the president had given a reprieve to all government officials to develop every part of the country without discrimination. Unaona kisingizio ambacho bwana Kosgei Felix anatoa hapa hivi kuonyesha eti kwamba Ruto yuko mbioni kuweza kumtafuta baba waweze kufanya kazi naye pamoja, ni kwamba aliweza kuambia kila wizara hapa nchini kuweza kuhakikisha kwamba wanachapa kazi kila kona ya taifa la Kenya bila ya kuweza kuzingatia ni wapi ama ni mrengo ama ni eneo gani ambalo halikuweza kupigia William Samoei Ruto kura kipindi kile ambacho kiliweza kupita. Hivyo ishara kwamba wanataka kusema kwamba serikali ya Bwana Ruto itawafanyia watu wa Nyanza maendeleo, itawafanyia watu wa Pwani maendeleo, itawafanyia watu wa Kisii maendeleo, watu wa Kakamega maendeleo, irregardless jinsi ambavyo waliweza kupiga kura kipindi kile ambacho kiliweza kupita. Kosgei is continuing the charm offensive stated by ama started by Ruto during his Meet the People tour in Nyanza region. On Sunday, Raila stated that Ruto's remarks will not make him abandon Azimio coalition members including Wiper Kalonzo Musyoka. Unajua William Samoei Ruto ameweza kusikika akisema kwamba eti kwamba kitu ambacho kitamfanya baba aweze kumpiga ama aweze kuunga Ruto mkono mwaka 2027 ni kwamba Ruto mnamo mwaka 2007 aliweza kuunga baba mkono. Eti sasa Ruto anasema kwamba baba aweze kumwacha Kalonzo kwa sababu Kalonzo hajaweza kumfanyia maendeleo ama hajaweza kumletea ushindi, na badala yake aunge bwana William Samoei Ruto. Eti kwa sababu Ruto ndiye aliweza kufanya baba akaweza kuitwa prime minister. Let me ask you. Kumaanisha zile kura zote za mwaka 2007 zenye baba aliweza kupata, William Samoei Ruto ndiye alienda akazibeba zote akampea baba. Kipindi kile tunaelewa Mudavadi alikuwa kwenye upande wa baba, Najib Balala, watu wengi, ilikuwa ni Pentagon, watu wengi. Kumaanisha kwa hii kikundi cha watu watano, Bwana William Samoei Ruto peke yake ndiye aliweza kuleta kura. Kumaanisha Musalia Mudavadi, ule Najib Balala pamoja na wengine hawakuweza kuleta ubabe upande wa baba. Kwa hivyo mimi I don't agree with William Samoei Ruto's narrative that he made Raila Odinga the prime minister. Raila Odinga was made the prime minister because kura zake ziliweza kuibwa. Na nielewa. Baba akaweza kusema kwamba hawezi akamwacha Kalonzo Musyoka ambaye amekuwa naye sako kwa bako, Ametembea na yeye kipindi kirefu mwaka 2012, 17, 22. Unanielewa mtazamaji wangu? Raila stated that between him and Kalonzo one of them will be on the ballot 2027. Nasikia baba aliweza kusema kwamba unajua Ruto upande ule aliweza kusema kwamba yeye ameweza kuona eti baba umri wake umeweza kusonga na baba hataweza kugombea kiti cha urais, na badala yake maybe possibilities ziko Kalonzo Musyoka aweze kugombea. Na Ruto akaweza kusema kwamba iwapo Kalonzo atagombea itakuwa ni walkover, Ruto atamshinda asubuhi na mapema. Hayo ni maneno ya Bwana Ruto ambayo aliweza kuyanena kutoka upande wa Nyanza. Lakini baba siku ya Jumapili, kipindi ambapo walikuwa kwenye hafla ya birthday ya ndugu yake ambaye ni Oburu Odinga, aliweza kusema kwamba unajua nini, Kalonzo ameweza kusimama naye tangia kitambo, so hawezi akaacha Kalonzo aweze kumuunga nani, Bwana William Samoei Ruto. Sikiliza.
Hata mara hii ya mwisho hakuchaguliwa kama mgombea mwenza na yangu, lakini alibaki na sisi. Alibaki na sisi. Jamaa ana moyo. Jamaa ana ukakamavu. Jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye tena ni mtu Mkristo. Yeye ni mtu ana tabia ya ukingwana. Ana upendo. Ana upendo kabisa. Juzi nilisikia kama Ruto alikuwa pande hii anasema tu, mimi najua baba hatasimama. Sasa mimi nitakuwa na Kalonzo tu. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Yeye ni mtu mwaminifu. Yeye ni mtu mwaminifu. Anataka kutugawanya sisi, baba na Kalonzo, sijui baba hatasimama, sijui nani atasimama. Miongoni wetu hapa mtu atasimama. Sawa sawa? Yeye anafikiri yeye ni mwerevu zaidi. Tutamwonyesha ati yeye hajui. Sawa sawa? Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka. Yeye ni mtu mwaminifu. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Yeye ndiye alialikwa na Dr. Oburu kama mgeni maalum ya hafla ya leo. Sasa mimi nataka nimuite yeye akuje hapa asalimu nyinyi. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Je, wazo lako mtazamaji wangu ni lipi? Ukisikia mrengo wa Kenya Kwanza wapo mbioni kutaka kumuunganisha Raila Odinga kwenye serikali yao ili waweze kuwinda zile kura za mwaka 2027 kutoka maeneo ya Nyanza. Je, unaona kwamba Bwana Ruto ataweza kushinda kwa hili ama Bwana Ruto ataweza kumdanganya baba aweze kumchukua upande wake ampe handshake ili baba aweze kumuunga mkono na baba aweze kumlenga Kalonzo? Sema nasi na rejea na mingi zaidi.